Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza kwetu sisi lengo na kusudi mtume huyu kuja kuwa ni mbashiriaji na mwonyaji. Ndugu zangu katika imani, mliokuwa Waislamu na msiokuwa Waislamu, lazima tutambue kwamba tuko katika dunia hii na kesho katika dunia hii tutaondoka, lakini katika dunia hii tupo kwa ajili ya kuchuma, tupo kwa ajili ya kuvuna, tupo kwa ajili ya kutengeneza. Unafanya ibada, unalipwa malipo. Unaacha kufanya ibada, unalipwa malipo, lakini yanategemeana. Kuna malipo yaliyokuwa mema na pia kuna malipo yaliyokuwa mabaya. Mabaya ndo sifa ya watu wa motoni, na wale wanaofanya mazuri basi ndo sifa ya watu wa peponi. Ndugu zangu, haya yote ambayo tunayafanya, kesho ndo malipo, lakini kesho itakuwa ni siku nzito kuliko siku hii ya leo. Hapa duniani tunafurahika, tunaishi maisha mazuri, tukila tukitembea, tunaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini itafika muda unazikwa, unakuwa uko kaburini, umebanwa katika sehemu ndogo. Unaondoka utaacha watoto wako, unaondoka utaacha mali yako, isipokuwa kule kaburini utaishi maisha mazuri kama uliijenga dunia yako ilivyokuwa sawa sawa sawa. Lakini kama umeijenga dunia yako vibaya vibaya, basi maisha ya kaburini yatakuwa ni maisha mazito kwako. Utaondoka utaacha watoto, utaondoka utaacha mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, yauma la yanfa'u al-malu wala banun illa man ata Allahu biqalbin salim. Itafika siku ambayo haitaweza kuwanufaisha watoto, haitaweza kuwanufaisha wale watoto wenu, wala itafika siku hiyo, siku ambayo mali yenu haitaweza kuwasaidia. Kama nilivyosema, utaiacha mali haitaweza kukusaidia, isipokuwa kitakachokusaidia ni ule moyo wako kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa ni moyo salama. Ndugu yangu, itafika siku nzito baada ya kuondokana na maisha ya dunia, tukawa kaburini, tutakapofufuliwa. Hiyo ndio siku itakuwa ni siku nzito kwa watu baadhi, lakini kuna watu ambao itakuwa ni siku rahisi, kwa sababu tutakapofufuliwa hatutoingia moja kwa moja peponi, hatutoingia moja kwa moja motoni. Tutakaa muda mrefu katika mahshara alqiyama, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusimamisha katika uwanja mmoja tukisubiri kuhesabiwa. La tazalu qadma abdi yawm alqiyama hatta yusalu an arba'a, hautaweza kusogea unyayo wa mtu siku ya mchana ya Kiyama mpaka kwanza uulizwe mambo manne. Katika mambo ambayo utaulizwa ni kuhusiana na umri wako, umeutumiaje umri wako, na pia utaulizwa kuhusiana na mali yako, wapi ulipoipatia na wapi ulipoichumia. Hayo ndio mambo ambayo utaulizwa. Lakini nachotaka kukizungumza ni nini? Siku hiyo jua litasogezwa maili moja, litakuwa likiwachoma watu, ardhi itakuwa ni ya shaba. Anayezungumzia siku hiyo Mtume kwa uzito wake na kwa upana wake katika hayo ambayo yataonekana siku hiyo, anasema watu baada ya kufufuliwa watakaa miaka mingi, miaka 1000. Watu watateseka kwa sababu siku hiyo watachomeka na jua na ardhi itakuwa ni ya shaba, itakuwa ikiwaunguza watu vibaya sana. Isipokuwa wale, kuna watu saba ambao wao Watafunikwa na kivuli. Naye ni imamu mwadilifu na kijana aliyekulia katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wako saba, lakini shabaha yangu ni kuzungumzia siku hii, siku nzito. Anasema Mtume baada ya kufufuliwa watu watasimama katika uwanja huo miaka mingi wakisubiri kuhesabiwa, lakini baada ya kuchoka sana watu watasema tuende kwa nani aliyekuwa na mahusiano ya karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Litatokea kundi la watu likisema twende kwa Adam akatuombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumechoka kukaa hapa muda mrefu. Sasa tutaondoka tukimtafuta Adam wapi alipo. Baada ya kumpata Adam tutamwambia Adam, ala tara ila ma nahnu fihi, hivi Adamu huyaoni haya ambayo yametupata? Tumeteseka muda mrefu, tumechomeka na jua na ardhi imekuwa ni ya shaba. Ala tara ila ma nahnu fihi, hauyaoni haya yaliyotupata ewe Adam? Idhhabu ila rabbika, ondoka uende kwa Mungu wako ukatuombee kwa Mungu wako. Adam atasema nafsi nafsi, naililia nafsi yangu, naililia nafsi yangu, na mimi nina yangu, na mimi nina yangu. Niliasi amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ipi amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Adam aliasi? Ni baada ya kuambiwa usiukaribie mti huyu, usiukaribie mti huu. Adamu alikaribia, lakini pia alikuwa peponi akafukuzwa kwa hasira na kule kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikwisha kusamehewa. Tizama uzito wa siku hiyo. Anasema leo ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekasirika, hasira ambayo hakupata kukasirika toka alipokuwa akiumba dunia hii, na wala hatokasirika baada ya kukasirika hivi leo. Naweza nikaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuombea, lakini kwa kuwa ni amekasirika, na tunajua mtu aliyekasirika na maamuzi yake anavyokuwa. Sasa anaogopa Adam kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kutuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema idhhabu ila airi, ondokeni muende kwa mtu ambao mnahisi ni mbora sana. Idhhabu ila airi, idhhabu ila Nuhu, kimbieni muende kwa Nuhu. Miaka 1000, sio hapo na hapo tunampata Nuhu, hapana. Miaka 1000 tukimtafuta Nuhu na kumpata. Lakini baada ya kumpata Nuhu, Nuhu utamwambia ala tara ila ma nahnu fihi, hauyaoni haya ambayo yametupata ewe Nuhu, tumechomeka na jua. Watasema kama walivyosema kwa Adam, lakini Nuhu watasema na mimi nina yangu, na mimi nina yangu, mimi niliasi amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naye pia ni pale kuombea umati wake dua mbaya, umati ule ukawa umesambaratishwa. Sasa anasema leo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amekasirika hasira ambayo hakupata kukasirika toka alipokuwa akiumba dunia hii, na wala hatokasirika baada ya kukasirika hivi leo. Idhhabu ila airi, idhhabu ila Ibrahim. Miaka 1000 tukimtafuta Ibrahimu na tukimpata, tutamwambia Ibrahimu ala tara ila ma nahnu fihi, kama tulivyoanza kumwambia wa mwanzo na wapili wake. Ibrahim atasema na mimi nina yangu, na mimi nina yangu, ondokeni muende kwa mwingine, ondokeni muende kwa Musa. Baada ya kufika kwa Musa, Musa naye pia ataambiwa kama alivyoambiwa wa mwanzo na wapili wake na watatu wake, ya Musa, wewe ni mtu ambaye ulikuwa ukizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ataanza kupatiwa, wewe ni mtu ambaye ulikuwa ukizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumeona wewe ukaribu wako ulikuwa ni ukaribu wa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hauyaoni haya yaliyotupata wewe Musa? Musa atasema kwamba na mimi nina yangu, na mimi nina yangu, mimi niliasi amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia pale alipompiga yule mtu na kufa, atasema leo ni siku ambayo Allah amekasirika hasira ambayo hakupata kasirika toka alipokuwa akiumba dunia hii, na wala hatokasirika baada ya kukasirika hivi leo. Nendeni kwa mwingine, idhhabu ila Isa. Isa naye ataondoka. Baada ya watu kufika kwa Isa, Isa atawaambia na mimi nina yangu, na mimi nina yangu, wote mwajua yale yaliyonipata na mengi niliyozushiwa. Sasa naogopa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika hasira ambayo hakupata kukasirika toka alipokuwa akiumba dunia hii, Na wala hatokasirika baada ya kukasirika hivi leo. Ondokeni mwende kwa mwingine, idhabu ila Muhammad ibn Abdillah, ondokeni mwende kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu watakuwa wakimtafuta Muhammad miaka 1000. Baada ya kumpata wataenda watamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana kwamba hauyaoni haya yaliyotupata ya Muhammad, wewe ni mtu wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala alikukirimu kwa kukufanya kuwa ni mtume wa mwisho na akakupamba kwa sifa nyingi ambazo amekupamba. Tumepatwa na mengi sana, tumechomeka na jua, tumeona wewe ndio mbora wa kuweza kwenda kutuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukatuombee. Muhammad atasema hapa mmefika, hapa mmefika. Ataondoka kwenda kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamwambia. Baada ya kufika kwa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasujudu na Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, irfa'u rasaka ya Muhammad, nyanyua kichwa chako ewe Muhammad na uombe ambacho unataka kukiomba. Baada ya kunyanyua kichwa atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, kila nabii ulimjalia dua, na mimi dua yangu niliiweka kiporo, nilisema kwamba nitakuja kuiomba siku ya mchana wa Kiyama, siku ambayo kutakuwa na shida haswa, wakathibitisha baadhi yao kuingia motoni baada yao. Dua yangu niliiweka kiporo. Sasa leo ndio imekwisha kufika siku nzito ambayo niliiweka dua kiporo. Kama tunavyojua, kila nabii alipewa dua na kila nabii aliambiwa omba, aliomba. Lakini Mtume Muhammad alipewa dua, akaambiwa omba ni pale alipopigwa mawe kule Taifu. Hakurudisha ubaya na wala hakutaka kuomba dua mbaya ule umati uangamizwe. Alisema dua yangu itakuja kuiomba siku ambayo itakuwa ni siku nzito kwa watu. Sasa anasema leo ndio siku hii imefika, umati wangu, umati wangu. Lakini ndugu zangu, ili kuepukana na haya ambayo yatakuja kukupata siku hiyo, katika siku hiyo nzito, tengeneza dunia yako kwa ajili ya akhera. Fanya mema ukiwa hai kwa ajili ya kesho yako, kwa sababu kesho yako itakuwa ni nzito sana kuliko hivi leo. Fanya mema ili uende peponi, na acha kufanya mabaya ili uepuke kwenda motoni. Kwa haya machache nisema hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kusubscribe katika chaneli yangu na kulike na kucomment. Sheikh Twaha Machozi.